Nchi yangu na watu wake wote.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitajitolea kwa kadri ya uwezo wangu.
Nitajitolea kwa kadri ya uwezo wangu.
Nitajitolea wangu
Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu
na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote.
na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Nitashirikiana na wenzangu wote
Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu.
kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM
wa CCM na raia mwema.
Soma mwingine.
Sospeter Emmanuel.
Sospeter Emmanuel anayefuata.
Joseph Faustin.
Joseph anayefuata.
Gosbert Ngililela. Yohana.
Naitwa Fred Rashidi Magange, ni dereva pikipiki mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela, kata ya Kitangiri. Kwa hili swala la mama kuja kutembelea leo, kwa sisi vijana waendesha pikipiki, kwa kweli limetutia hamasa kubwa sana kwamba mama yuko pamoja na sisi na sisi tunampenda mama. Kwa hiyo tunashukuru kwa mama kuja, kwanza ametufanyia mambo mazuri katika kata yetu ya Kitangiri, dispensary zimejengwa, mabarabara sasa hivi naona yana hali nzuri na yanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mheshimiwa Angelina Mabula kwa mambo yote aliyotutendea. Mungu aendelee kumbariki sana. Nadhani hata muhula ujao apite bila kupingwa.
Kwa majina anaitwa Jafeti Daudi Makusanya, ni miongoni mwa wanachama waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela. Leo tumetembelewa na ugeni ambaye ni mbunge wetu Mama Angelina Mabula kwa ajili ya kuunganisha waendesha pikipiki wa wilaya yake husika. Cha kwanza tunapenda kumshukuru sana, ameona umuhimu wetu kuja kutembelea na kujua namna ya changamoto zinazozikuta sisi kama madereva waendesha pikipiki wilaya ya Ilemela. Tunamshukuru, amefanya vitu vingi sana. Ukiangalia ameweza kutengeneza zahanati kubwa ambayo ni ya viwango vikubwa vya hali ya juu sana katika wilaya hii, ambao zahanati hiyo iko maeneo ya Mihama. Ameweza kutengeneza pia barabara ya kwenda Maitaulo katika kiwango cha lami. Hivyo ni namna ya kumshukuru kwa namna anavyoweza kukipigania chama chake ili na kuhakikisha kwamba anaunganisha umoja wa watu kwa namna ya maendeleo ya kata ya Kitangiri. Hivyo mama yetu tunamshukuru sana. Uendelee kuwa na moyo wa namna hiyo, uendelee kupambania watu wako ambao walikupa nafasi ya hapo ulipo kwa ajili ya kuwapambania kuleta maendeleo katika kata husika ambayo ni kata ya Kitangiri. Hivyo mama, tunasema asante, tunakushukuru sana. Uwe na moyo wa namna hiyo, maana kiongozi mzuri huwa anachaguliwa na Mungu mwenyewe.
Chama ambacho kinaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mbunge wetu Mheshimiwa Dr. Angelina Mabula. Ni chama hiki ambacho kimetoa fursa mnazoziona. Mabodaboda leo mnaendesha pikipiki zenu kwa amani, mnaheshimika, lakini pia mnaleta ajira mpya katika familia zetu. Pikipiki moja mimi ninaamini inatunza watu zaidi ya 10 mpaka 15 na hata 20 katika familia. Ajira hii ni muhimu na ni ya maana. Mbunge ameendelea kuitambua tangu mwaka 2001, na nina imani kwa kuona na kwa kusikia ametetea sana juu ya haki zenu kama waendesha pikipiki. Maana ilifikia hatua waendesha pikipiki wakaonekana kama majambazi fulani, lakini kutokana na uongozi mzuri wa Chama cha Mapinduzi wa mbunge wetu, leo tunakaa na ninyi bila kushawishiwa, mmeamua kujiunga na chama hiki cha Mapinduzi. Tunawakaribisha sana.
Zoezi hilo la kuwakabidhi kadi tutalifanya muda sio mrefu mara baada ya mbunge kusema. Lakini mimi niwaambie kama katibu, lakini pia niwaambie kama binadamu, lakini pia niwaambie kama mwanaume. Na nasema haya kama mwanaume kwa sababu robo tatu ya waendesha pikipiki ni wanaume. Yako mahitaji mbalimbali ambayo mtayapata kuyaombea msaada, lakini pia yale yatakayoshindikana, mwanamume kama mwanamume, kaeni na ninyi myafanyie kazi. Kwa nini? Hakuna anayeweza kuyakamilisha matatizo ya binadamu isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Milioni 759 wamerejesha milioni 297. Kati ya vikundi 166, vikundi vilivyorejesha ni 39 tu. Vijana oye! Mnaojua mahesabu mtapiga ni asilimia ngapi? Watu wenye ulemavu vimekopeshwa vikundi 25, milioni 66. Lakini waliorejesha ni vikundi 7 na pesa iliyorejeshwa ni milioni 17. Sasa angalia pesa iliyoko nje na pesa iliyorudi. Kwa hiyo hapo Mheshimiwa Rais alikuwa na sababu zote za kusimamisha zoezi lile. Na hii sio kwamba hawa ambao hawajarejesha wamepewa zawadi, sio zawadi. Watatakiwa warejeshe, lakini hawatapata mkopo tena kwa sababu wameshaharibu sifa zao. Na wewe kama uko kwenye kikundi, kikundi chako ni kimojawapo, hebu ondoka huko sasa, mkamatane, mrejeshe ili muendelee kuwa wadau wazuri kwenye serikali. Usipofanya hivyo, mkopo wa serikali hautauona. Utaendelea kwenda kwenye mikopo umiza. Mikopo umiza, ndugu zangu, inakausha damu kweli kweli, hata kama huioni inavyokausha, lakini unavyohangaika. Mwenyekiti wetu wa UWT analea mtoto ambaye familia imekimbia mkopo. Mtoto akaachwa peke yake. Mwenyekiti wa UWT anamlea, wamekimbia mikopo ya kausha damu. Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameanzisha utaratibu mzuri ambao waziri wetu wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa Mtukazi kaambiwa asimamie zoezi hilo ili watu hawa waanze kupata mkopo kwa utaratibu mzuri ambao hawataona kwao ni adha, ili mradi tu uaminifu uwepo. Mama Samia oi! Mama Samia safi! Wangapi wako tayari kunufaika na mikopo inayokwenda kutolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan? Mbona hamuonekani? Sasa kama mko tayari, fanyeni maandalizi mapema. Utapewa kesho ukitaka, utapewa kifaa kwa maana pikipiki, kwa kina mamalishe na nini utapewa, kama unataka majiko na nini ni wewe mwenyewe, lakini uweke plani yako vizuri ya kurejesha. Tunaogopa kuendelea kuwa na mikopo chechefu ambayo iko huko.